Okay, karibuni sana katika channel Richstar. Ninao furaha sana kukaribisha katika tutorial nyingine tena ya Adobe Photoshop. Na siku ya leo nitafundisha ni jinsi gani tunavyoweza kuedit picha hiyo inayoonekana hapo ambayo tumepiga kwa kutumia teknolojia au mfumo wa green screen, na tutaitoa na tutaweka background nyingine. Lakini pia katika tutorial hii nitaelezea ni kwa nini tunatumia green screen au tunatumia njia hii ya rangi moja ambayo ni background. So kama kawaida tunapotumia green screen ni teknolojia au ni mfumo ambao ni wa zamani sana ambao ulianzishwa kwa ajili ya kurahisisha katika swala zima la kutoa rangi, kwa sababu kuna tools ambazo zimekuwa designed kuweza kutoa background kwa urahisi zaidi. Nadhani wengi ambao mmeangalia tutorial zangu zinazofundisha ni jinsi gani unaweza ukatoa background, unaweza ukaona ni rahisi zaidi kutoa background ambayo iko rangi yake ni plain, yani rangi moja kuliko yenye rangi nyingi nyingi. Lakini baada ya kutoa hii background, nitaelezea jinsi gani tunaweza tukafanya composition na picha nyingine kutokana na mazingira ya picha iliyopigwa ili mechi, kwa sababu kama unavyoiona hapo picha yangu iko very realistic, yani ina uhalisia zaidi kwa sababu nimeweza ku match background vizuri na kufanya adjustment ya baadhi ya vitu ili iweze kuonekana realistic, kwa sababu kubadilisha background si kwamba kuichukua tu na kuiweka. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafungua kama nilivyofungua hapa Photoshop. Natumaini umefungua Photoshop yako. Kuna tools nyingi sana za kutoa background, lakini mimi nitatumia kwanza tools ambayo ni rahisi. Umeona? Kwa nitachokifanya, nitaenda kwenye select hapa, nitafanya quick selection kama hivi unaweza kuona. Kama hufahamu hivi vitu, ni vyema ukaangalia tutorial zangu za awali za Adobe Photoshop. Ukiingia katika channel yangu utaenda sehemu wameandika playlist, utaona playlist imeandikwa mafunzo ya kutumia Adobe Photoshop, kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kujifunza. Kwa hiyo utafanya selection kama hivi, utahakikisha umeselect vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya kuselect kama hivi, unachotakiwa kabisa ni kuzoom kuhakikisha sehemu ambazo tumenani hatuja select vizuri, basi tuhakikishe tunazi select kama hivyo unavyoweza kuona. Okay, baada ya kufanya selection vizuri, tutaenda kwenye select and mask ambayo itakuja hivi. Maana yake inakuonyesha ni jinsi gani mtu wako alivyo select. Kwa hiyo utaenda kwenye feather utaweka 0 isiwe na feathering, na tutaenda kwenye view tutaweka hii inasema onion, maana yake inatuonyesha vizuri zaidi. Hii ni kwenye wale wanaotumia Photoshop CC 2018 kuendelea. Kwa nitaenda kwenye transparent, nitapunguza kidogo kuweza kuiona nani yangu ilivyo vizuri. Kwa hiyo baada hapo nitabonyeza okay. Kwa hiyo baada ya kufanya ile quick selection na tukamaliza, kama kawaida kompyuta haiwezi kuwa smart kama mtu unavyokuwa unatarajia. Kwa hiyo nitakachokifanya, kuna vitu viwili vitatu ambavyo nitabidi nivifanyie marekebisho, na maanisha kwenye swala zima la kukata. Tunafanyaje sasa? Nitabonyeza control kama hivi. Baada ya kubonyeza control, ina maana itakuwa imefanya selection layer yangu, lakini kuna selection nyingine huku nitabidi nizi unselect. Kwa hiyo nitaenda kwenye quick selection kama hivi, nitatoa.
Kama hivi nitatoa, kwa itabidi iwe hivi kama hivi unaweza kuona, unaona. Au njia ambayo ni rahisi zaidi tunaweza tukaifanya, tunaweza tukaselect alafu tukaenda kwenye ufutio wa kawaida, tutaongeza size, utafuta hizi sehemu kuhakikisha kwamba mtu wako yuko smart kadri unavyotarajia. Kwa hiyo nitaweka fit, nitabonyeza control hivi. Kwa baada hapa nitaenda kwenye select afu modify, nitasema contract, maana yake contract ile selection izame ndani kidogo, afu nitaelezea kwa nini izame ndani. Kwa kama unavyoweza kuona kuna ukijani ukijani unakuwa umebaki humu. Kwa hiyo huu ukijani tunautoaje? Ni kwa kutumia mfumo wa contract. Kwa hiyo nitaenda select kama hivyo, nishaenda kwenye select, nitasema kwenye inverse. Nikienda kwenye inverse, basi nitaenda kwenye ufutio wangu, nitaanza kufuta kama hivyo unaweza kuona. Kwa nakuwa nauondoa ule ukijani ambao umesalia pembeni kwa haraka haraka kama hivi. Nitapunguza size kama hivi. Unaona kama hivi. Kwa zishatoka, nitaenda tena kwenye select inverse, kwenye nitasema modify contract tena 2 pixel, nitaweka okay. Unaweza ukaona imeenda hivyo. Kwa nitaenda select, baada ya kucontract na maana inaenda kwenye ku expand. Kwa kwenye expand nitaweka labda pixel 4, nitaweka okay. Kwa unaweza ukaona imezama ndani. Nitaenda kwenye select modify tena expand, nitaweka pixel 2, nitaweka okay. Kwa hiyo unaweza imezama ndani. Kwa hiyo nikifuta hivi ule ukijani unakuwa una disappear kama hivi. Kwa hiyo nitaenda fit on screen kama hivyo, nitaweka brush kubwa kama hivi, kwa sababu nikijiamini sitaweza kufuta sehemu nyingine kama hivi, kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo tayari tushamaliza, tumeshautoa ule ukijani ukijani. Kinachofuata sasa ni kufanya composition na layer ambayo ni ya background. Kwa nitakachokifanya nitaenda place linked, nitaenda kwenye download picha. Picha nimeona hii hapa inafaa. Picha ni ndogo lakini nitabidi niitanue kama hivi. Nitaweka okay. Nitaishusha chini kwa unaweza ukaona mtu wetu yupo hivi, lakini utatafuta position ambayo ni nzuri ili picha zionekane ipo kwa nyuma zaidi. Lakini ili kufanya mtu a concentrate kwenye picha hapa, inabidi utaende kwenye filter, utaenda kwenye blur, utaweka Gaussian blur, lakini hutaki kuweka nyingi, nadhani kwa 10 kwa kuanzia inatosha, lakini inategemea na picha utakayotumia katika editing. Kama ni picha yenye size kubwa, basi utaweka blur nyingi zaidi. Kama ni ndogo, utaweka blur ndogo. Kwa baada hapo unaweza ukaona picha yetu hii ya nyuma ina giza huku juu hivi, afu chini giza lipo kidogo. Kwa unachotakiwa ukifanya ni kwenda kwenye layer hapa, afu utaenda kwenye solid. Solid utaweka iwe black kama hivi, utaweka okay. Baada ya kuweka okay, utabonyeza kwenye layer mask, utaenda kwenye brush kama kawaida, utaweka size ya inayotosha. Lengo ni kutengeneza kile kivuli, kwa hapo inatosha. Hakikisha hapo ipo black, kwa nitaanza kufuta hivi. Talala huko kidogo hivi. Yep, kama hivyo. Kwa hii utaizima hii ya chini, utaiwasha ya juu. Kwa unaweza ukaona tunajaribu kumatch perspective ile ya yule Vitu vinavyoonekana nyuma. Tena kwenye multiply, kwenda kwenye multiply unaweza ukaona, lakini utakopi tena nyingine utaipandisha juu. Baada ya kuipandisha juu, hii opacity yake utapunguza, utaweka at least 35, unaona kama hivyo. Lakini kingine ambacho natakiwa kukifanya ni kwenda kwenye filter, camera raw filter. Unaweza kuona utapandisha temperature juu kidogo kama hivyo, utaweka okay ili iweze kumatch temperature ya mtu wa mbele. Kwa hiyo baada hapo unaweza ukaenda photo filter, ukaenda kwenye photo filter tena, ukaenda kwenye mfano cool, ukaweka ukapunguza kidogo kama hivi, kwa unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo asante sana kwa kuangalia tutorial yetu ya leo, lakini jambo la msingi ambalo napenda kukusisitiza ni kwamba unapofanya editing za vitu vikubwa kama hivi, jaribu kufanya kwa utaratibu na kwa umakini zaidi, ndivyo utakavyoweza kupata matokeo mazuri. Asante sana, lakini usisahau kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.